يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ndugu zangu Waislamu, hutuba hii ni mwendelezo wa hutuba iliyopita wiki mbili zilizokwisha kuelezea utukufu wa siku ya Ijumaa, pia adab za siku hii ya Ijumaa. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi al-Qayyim Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad, qala rahimahullah: كان من هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم تعظيم هذا اليوم وتشريفه وتخصيصه بالعبادات يخص بها دون غيره من الأيام. Ibn Qayyim rahimahullah anasema ilikuwa ni katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiadhimisha siku hii ya Ijumaa na kuienzi siku hii na kuihusisha kwa ibada kadhaa ambazo zinahusu siku hii peke yake kuliko siku nyingine za wiki. Ndugu zangu Waislamu, katika ibadati ambazo ni sunna kuzifanya katika siku hii ya Ijumaa, takthiru salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mmoja wetu kuanzia usiku wa siku hii na mchana wake ni sunna akithirishe kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fi silsila sahiha للشيخ الألباني رحمه الله قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا. Kithirisheni kunisalia usiku wa siku hii ya Ijumaa na pia mchana wake, kwani mwenye kunisalia mara moja Allah subhanahu wa ta'ala atamsifu mara 10. Moja katika ajiri na jaza na malipo ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema akthiru, amri ya Mtume kithirisheni, hajasema sallu alayya, qala akthiru, akthiru salata alayya lailata aljum'a wa yawma aljum'a, kithirisheni kunisalia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, katika kuelezea utukufu wa siku hii ni kwamba salatu subhi ya siku hii ya Ijumaa ni sala bora kuliko sala nyingine, na thawabu zake ni nyingi kuliko thawabu za sala nyingine. Fi sahihi al-Jami' عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل الصلاة عند الله صلاة الصبح يوم الجمعة في جماعة. Bora ya sala kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni salatu as-subhi, sala ya asubuhi siku ya Ijumaa kwa jamaa. Afdalu salati inda Allah salatu as-subhi yawm al-jum'a fi jamaa. Bora ya sala kwa thawabu na kwa ajili kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sala ya asubuhi siku hii ya Ijumaa kwa jamaa, sio kusali nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, wanaume wanasali misikitini sala za jamaa, nyumbani ni wagonjwa, wanawake, lakini wanaume sala zote za faradhi wajibu ni kuswali misikitini sala za jamaa. Idhan sala bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni salatu subhi siku ya Ijumaa kwa jamaa. Katika ibada ambazo zinafanywa Katika siku hii ya Ijumaa, qiraatu suratil Kahf, kusoma suratul Kahf yote. Kila Muislamu ni sunna kusoma sura hii, suratul Kahf, siku hii ya Ijumaa. Fi sahihi at-Targhib يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema mwenye kusoma suratul Kahf siku hii ya Ijumaa humwangazia mwangaza baina ya Ijumaa mbili, Ijumaa hii mpaka Ijumaa yake, Ijumaa nyingine, kuna nuru inamwangazia mtu huyo. Fadla za kusoma suratul Kahf. Lakini nani anayesoma suratul Kahf katika sisi ndugu zangu Waislamu? Illa man rahimahullah, ni wachache wanaosoma suratul Kahf, pamoja na thawabu nyingi za kusoma Qur'ani, pamoja na sunna ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ajiri za kusoma suratul Kahf. Ni wachache katika Waislamu wanaosoma suratul Kahf. Ndugu zangu Waislamu, suratul Kahf haichukui hata dakika 15. Unasoma suratul Kahf na unapata ajiri nyingi. Na tuna wakati ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi anazo dakika 15, anazo dakika 20, anazo dakika 30 za kusoma Qur'an na kusoma suratul Kahf, lakini ni wachache katika sisi wanaowafikishwa kusoma sura hii. Katika ubora na fadhila za siku hii ya Ijumaa ni sala yenyewe, salatul Jumaa, akadu furudhi salah, sala inayosisitizwa zaidi kuliko faradhi nyingine ni salatul Jumaa, na ina waid, ina makamio kwa mtu ambaye anawacha kusali salatul Jumaa bila udhur. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hawa samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, masahaba hawa wawili kwa pamoja walimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna minal ghafilin. Watakoma, wakome watu kuacha kwao salatul jumaa, au Allah subhanahu wa ta'ala atapiga mihuri katika nyoyo zao, kisha watakuwa katika wenye kughafilika. La yantahiyanna aqwamun an wadihimul jumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna minal ghafilin, kisha watakuwa ni katika wenye kughafilika, wanaghafilika na Allah, hawamjali Allah subhanahu wa ta'ala, hao wanaoacha salatul jumaa bila udhur. وفي صحيح الترمذي يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي الجعد: من ترك ثلاث جمع تهاونا طبع الله على قلبه. Mwenye kuacha jumaa tatu, akawacha salatu jumaa tatu kwa bila ya udhur, tahawunan ay bila udhur, tabaa Allahu ala qalbi, Allah hupiga muhuri katika moyo wake. Man taraka thalatha juma tahawunan tabaa Allahu ala qalbi, mwenye kuacha Ijumaa tatu bila udhuru wowote, Allah subhanahu wa ta'ala hupiga muhuri katika moyo wake. Alulama arrabbaniyun wakifasiri neno hili la Mtume tabaa Allahu ala qalbi, wengine wanasema sayyara qalbahu qalba munafiq, Allah hujalia moyo wake, hufanya moyo wake ni moyo wa mnafiki. Sayyara qalba qalba munafiq, moyo wake mtu huyo anayewacha Ijumaa tatu kwa pamoja bila ya udhur, Allah subhanahu wa ta'ala anaujalia moyo wake ni kama moyo wa mnafiki. Ndugu zangu Waislamu, mnafiki ni zaidi ya kafiri. Mnafiki ukafiri wake ni mkubwa kuliko kafiri. Innal munafiqin fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Baadhi ya maulama wanasema qauluhu sallallahu alayhi wasallam tabaa Allahu ala qalbi, khairi hatijamfikia mtu huyo.
Yamna'u Allahu wusula alkhairi ilayhi, Allah anazuia kumfikia khairi mtu huyo aliyewacha Ijumaa tatu bila udhur. Ndugu zangu Waislamu, ayu islamin hadha, Uislamu gani huo wa kuacha Ijumaa moja, wacha tatu, Ijumaa moja umeiwacha bila ya udhur? Uislamu gani ulionao Muislamu wewe? Kuna watu wanatembea na magari yao sasa hivi, hawajali sala za Ijumaa, hawajali sala yoyote, wanatembea na magari na wanajiita Waislamu. Ayu islamin indahum, Uislamu gani walionao? Kwa ndugu zangu Waislamu, Muslim hawezi akawacha salatul Jumaa hata moja bila udhur. Naam, kuna udhuru wa maradhi, udhuru wa safari. Mwanamke si wajibu kusali aljumaa, alabdu mtumwa, musafir, almarid, lakini bila ya udhur makamio yake ni hayo aliyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. روى الإمام البخاري عن سلمان الفارسي رحمه الله رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من الطهر ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, haogi mtu yoyote siku ya Ijumaa, ghuslu yaumi aljumaa, katika baadhi ya hadith, ghuslu yaumi aljum'ati wajibun ala kulli muhtalim, kuoga siku ya Ijumaa ni lazima kwa kila baligh. Idhan haogi mtu yoyote siku ya Ijumaa kisha akajitaharisha vizuri sana kiasi cha uwezo wake, na akajipaka mafuta na akaweka marashi ya nyumbani kwake, kisha akatoka nyumbani kwake akaenda msikitini, asifarikishe baina ya watu wawili. Thumma la yufarriqu baina ithnain, asifarikishe baina ya watu wawili. Amefika msikitini, yeye amekaa peke yake bila kufarikisha baina ya watu wawili, kama sasa hivi watu wanavyoingia sasa hivi misikitini. Sasa hivi watu wanaingia na kufarikisha baina ya watu wawili, hao wanaingia. Idhan thumma la yufarriqu baina al-ithnain, kisha asifarikishe baina ya watu wawili. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali alizokadiriwa na Allah sala za sunna. Thumma salla ma kutiba lahu, kisha akasali sunna alizokadiriwa na Allah kuzisali. Thumma yunsitu idha takallama al-imam, kisha akanyamaza imamu akitoa khutba. Ghufira lahu ma bainahu illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra. Mtu huyo aliyefanya hayo yote, alioga, akajiweka mafuta, akaweka marashi, kisha akatoka, hakufarikisha baina ya watu wawili pale msikitini. Alikaa peke yake, hakuna aliyemuudhi pale, hakufarikisha baina ya watu wawili waliokaa. Kisha akasali zile rakaa alizokadiriwa na Allah, kisha akanyamaza. Wakati imamu khatibu anapotoa khutba alinyamaza, hakuna jingine isipokuwa atasamehewa madhambi yake baina hadhihi aljum'a wa baina aljum'ati al-ukhra, na baina ya ijumaa nyingine. Ndugu zangu Waislamu, nataka kusema kwamba kuna watu wanakosa thawabu hizi, kuna watu wanakosa thawabu, na pia kuna watu hawasamehei madhambi yao kwa sababu ya makosa wanaoyafanya ya kuingia msikitini baada ya khatibu kukaa juu ya mimbari. Ndugu zangu Waislamu, narudia kusema bado tuna makosa hayo. Khatibu akikaa juu ya mimbar, huna ruhusa kurukaruka watu, wewe wenda wapi hapa?
Mtume sallam akimwambia Sulaik, mmoja katika masahaba, akimwambia ijlis faqad adhaita wa anait, kaa, umechelewa na unaudhi watu. Ndugu zangu, mnajivunjia thawabu za salatul jumaa nyinyi mnoingia msikitini baada ya khatibu kukaa juu ya mimbar. Kalima hili nililitoa Ijumaa iliyopita kabla ya wiki mbili, nasema tena ndugu zangu Waislamu, watu wanajidharau, watu wanajiremshia thawabu za Ijumaa kwa sababu ya kuingia ndani ya msikiti baada ya khatibu kukaa juu ya mimbar. Haitakikani uingie ndani ya msikiti, kaa huko huko katika jua kwa ajili ya usalama wako wa kupata thawabu za Ijumaa. Usiingie tena ukichelewa, faqad adhaita wa anait. Katika hadithi hii ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu at-tawil, wa fihi thumma salla ma kutiba lahu, kisha mtu huyo aliyetoka nyumbani baada ya kuoga akajitia mafuta akaja msikitini, hajafarikisha baina ya watu wawili, kisha akasali sunna alizokadiriwa na Allah, kisha akasali sala za sunna alizokadiriwa na Allah. Maana yake ni kwamba mtu anayekuja katika salatul jumaa anatakiwa asali sala za nafila, sunna nafila mutlaka, asali rakaa atakazotaka, rakaa mbili mbili. Hakadha kana sahaba, hivi ndivyo ilikuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Wengine wakiingia msikitini anasali rakaa 12 mbili mbili, wengine wanasali rakaa 8 mbili mbili, wengine chini ya hivyo mbili mbili, ila an dakhala al-imamu wa jalasa ala al-mimbar, mpaka atakapokaa imamu juu ya mimbar, basi wanawacha kusali nafila. Walidhalik Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul wal aula liman jaa ila al-jum'ah an yashtaghala bin nafila bis salah hatta yadkhula al-imam. Bora zaidi kwa anayekuja msikitini siku ya Ijumaa ashughulike na kusali sala hizi za nafila mutlaka, ashughulike na kusali rakaa zilizokadiriwa na Allah kabla hajaingia imamu. Ni sunna. Ndugu zangu Waislamu, pia hadithi hii ina maana kwamba salatul jumaa haina ratiba qabliya. Salatul jumaa haina ratiba qabliya kama vile salatu dhuhur ina ratiba qabliya rakaa 4 mbili mbili. Hii salatul jumaa haina ratiba qabliya, ina hadhihi nawafil, sunna hizi unazotaka 12 10 na ngapi kabla khatibu hajaingia juu ya mimbar. Lakini salatul jumaa ina ratiba baadia. Baada ya salatul jumaa kuna ratiba. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha salla ahadukum aljum'a falyusalli ba'daha arba'a. Mtume sallam anatufundisha ratiba baadia ya aljumaa, anasema akimaliza mmoja wenu kusali salatul jumaa na asali baada yake rakaa 4 mbili mbili, falyusalli ba'da aljumaa arba'a rakaat, rakaa 4. Fi sahihain, hadithi nyingine fi sahihain عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بعد الجمعة ركعتين. Alikuwa Mtume sallam akisali baada salati aljumaa rakaa mbili. Hadithi ya kwanza ya Abi Huraira inasema Mtume anasema akimaliza mmoja wenu kusali salatu aljumaa na asali rakaa 4. Hii hadithi ya Ibn Umar fi sahihain inasema Mtume alikuwa akisali baada aljumaa rakaa mbili. Maulama arabbaniyun wakafanya jam'i baina ya hadithi hizi mbili, sababu hadithi mbili zote ni sahihi, moja fi sahihi Muslim na hii nyingine ya Ibn Umar fi sahihain. Wakafanya jam'i baina yao na kusema anayesali hapa msikitini baada salati aljumaa ni sunna asali rakaa 4 mbili mbili, asali mbili kisha atoe salamu kisha ainuke asali rakaa mbili. Anayesali hapa hapa msikitini baada aljumaa ni sunna asali rakaa 4 mbili mbili.
Ambaye hataki kuswali hapa msikitini anakwenda kuswali nyumbani, aswali rakaa mbili peke yake huko nyumbani. Jam'an baina hadhaini alhadithain, kwa kukusanya baina ya hadithi mbili hizi sahihi. Anayeswali msikitini baada aljumaa ni sunna aswali rakaa nne mbili mbili. Ambaye hataki kuswali msikitini basi akiswali nyumbani ni rakaa mbili peke yake. Jam'an baina hadhihi alahadith. Ndugu zangu Waislamu, katika adabu za aljumaa haitakiwi Muislamu anayesikiliza khutba yoyote ya aljumaa haitakiwi kuzungusha uso kulia na kushoto na nyuma. Sunna ni kumwangalia khatib kwa ajili ya kushughulika na khutba. Sunna ni kumwangalia khatib yoyote aliye ndani ya msikiti, kama anamuona khatib ni sunna amwangalie khatib. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul: kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha stawa ala al-minbar istaqbalnahu biwujuhina. Alikuwa Mtume sallam akilingana sawa juu ya mimbar, tunamkabili kwa nyuso zetu, tunamuelekea kwa nyuso zetu. Istaqbalnahu biwujuhina, tunamuelekea Mtume kwa nyuso zetu. Idhan sunna, kila maamuma aliyeko msikitini anatakiwa amuelekee imamu khatibu anapotoa khutba kwa ajili ya kusikiliza khutba hiyo. Jingine katika adabu za khutba, haitakiwi mtu kushika kitu chochote katika mkono wake. Haitakiwi yoyote kuchezea kitu chochote katika mkono wake, si saa, si simu. Unapopigiwa simu ndani ya khutbatul Jumaa, wachana na simu hiyo, hata kuangalia nani aliyekupigia, utajikosesha thawabu za Aljumaa. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam man massa alhasa faqad lagha. Man massa alhasa faqad lagha, mwenye kushika kijiwe mkononi mwake akashika kijiwe akawa anakichezea, huyu amefanya laghu, amefanya upuuzi. Wa fi riwaya waman lagha fala jum'ata lah, mwenye kufanya upuuzi huo hana thawabu za aljumaa. Man massa alhasa faqad lagha, mwenye kushika kijiwe tu ndani ya khutbatul jumaa faqad lagha, amefanya upuuzi. Wa fi riwaya waman lagha fala jum'ata lah, mwenye kufanya upuuzi huo hana aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, adabu za aljumaa ni nyingi. Kila mmoja wetu anatakiwa azingatie kwa maslahi yake ya kulinda thawabu zake za aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, haitakiwi mtu kupuuza. Kila mmoja ametoka nyumbani kwa ajili ya kuswali salatul jumaa na kupata thawabu za aljumaa. Ikiwa umekwenda msikitini na hukutekeleza adabu za aljumaa, inakuwa bure, hupati thawabu za aljumaa. Kwa kila mmoja wetu anatakiwa azingatie adabu hizi zilizowekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asidharau. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت